Taban mutyo kotab Sigis, mutyo tugul.
Kongoi mising Mheshimiwa Kiborek. Kwa wale ambao walishika vizuri, Mheshimiwa Kiborek alikuwa anasema wale vijana hapa wanaongea yale maneno mmesikia jana, juzi na ile mambo tumeona, tunaielewa ya kwamba wanatumika na vinyangarika wengine ambao wanajaribu kutisha serikali yetu. We want to warn you wherever you are that we know, we are aware that you want to abuse a number of our very culpable young leaders. We will deal with you. We know we have come here to mourn Honorable Johana Ng'eno. Everyone who is coming here is coming in to mourn Honorable Johana Ng'eno. Whatever has happened, relevant government agencies have taken over. It is nonsense for a leader to begin speaking when he is not the agency undertaking investigations. Kwa hivyo tunasema nyinyi mtuachie shida yetu tubebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi kwa amani na mapenzi kama jamii, kama serikali. Hiyo mambo ingine ya siasa, usitumie kifo cha ndugu yetu Johana kupiga siasa, haswa zile siasa zenyu za ujinga, hiyo hatuwezi tukakubali. Mheshimiwa Kiborek, tafadhali ukimalizia ili nimpatie nafasi, nimeambiwa kuna jamaa mwingine hapa atapewa nafasi dakika 2 tu aonekana hapa.
Asante sana. Tulikuwa tunasema and we wanted to say sababu tumeongea nyumbani zaidi sababu ya mauchungu ile tuko nayo. Na mauchungu inaweza semwa tu kwa lugha ya nyumbani juu ndio tunaelewa zaidi. We wanted to say kama jamii, kama taifa la Kenya, kama watu ya hii eneo tunaomboleza ndugu yetu Johana Ng'eno. Johana Ng'eno was not only a leader of Emurua Dikirr, but he was a national leader. He was a leader of the entire nation and he was a regional leader that he was respected so much. And we want to ask those people who want to use Johana Ng'eno to scavenge on Johana Ng'eno's demise to do their politics, that to give us a break. Allow us to mourn our brother in peace, allow us to bury our brother in peace, and wait for us outside the podium after we've laid our brother to rest. And as the government do their investigation to know what really caused the death of our brother, we want to ask those people who scavengers, who want to scavenge on the death of our brother and do politics, that we don't have room for you. At the moment we are mourning, we don't have kind words for you, but we will just restrain ourselves because we are mourning our brother. After our mourning, we will deal with you perpendicularly and tell you who you are, because you are scavengers. Nyinyi ni mafisi, ili wanataka kuokota kila kitu kwa barabara na watumie kwa siasa ili waweze kukuja kudhuru na kuumiza mauchungu yenye tunapitia. Ni kama kuweka sindano kwa kidonda yenye tunapitia. The pain is deep, the pain is personal, but we are trying to collect ourselves and restrain ourselves because we are mourning a leader who is to us. Johana Ng'eno is in the league of Malcolm X, a very brave leader, a leader in the leagues of Nelson Mandela, a founding father of Emurua Dikirr, and a leader in our community and this nation that is so respected dearly by its people. We want to ask those people who are trying to do politics to give us a break, especially that stupid idiot called Gachagua.
Aya. You know, it had to come. The stupid idiot had to come. We are people who are smart and we'll deal with you when that time comes. Nimeambiwa kuna mkutano inatakikana huyu kiongozi na wengine hapa waende. Mheshimiwa Joyce, ndakusimamia pia kwa sababu ya heshima ya masaa na ile mkutano tunaenda. Kwa hivyo Mheshimiwa Joyce Azila anakuja. Nyinyi watu wa nyumbani msitumike na wajinga ambao wanalipwa pesa nani na ule kijana ambaye tulimfukuza aliyekuwa Deputy President Gachagua baada ya kutomaliza hata miaka 2 kwa serikali kulipa pesa kidogo kukuja kuongea ujinga hapa. Tafadhali naomba vijana wetu msitumike. Ule jamaa tulimshughulikia, bado tunamshughulikia. Wacha tumalize hii mazishi ya ndugu yetu Johana Ng'eno alafu tushughulikie.
Okay. Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Kiborek, Mheshimiwa Wakili, Your Excellency the Deputy Governor wa Narok, Deputy Governor wa Nakuru, Madam CECs ambao wako miongoni mwetu, the MCAs kutoka Nakuru, MCAs kutoka Narok, viongozi mbalimbali ambao wamejumuika nasi, Bishop wetu wa kanisa la AIC na mapastors ambao wako miongoni mwetu, Wazee, kina mama, vijana, wacha nichukue nafasi hii kusema pole kwa mwenda zake Mheshimiwa Ng'eno. Wacha niseme pole watu wa Emurua Dikirr, watu wa Kenya kwa ujumla, kwa sababu hili ni pigo ambayo imetupata kama jamii kwa njia ya huzuni sana. Nilipata taarifa ya kwamba mheshimiwa ama ndege ambaye mheshimiwa alikuwa anatumia imeanguka.